Yanga baada ya kipigo cha jana na walikuwa wanacheza na Ihefu, basi jana wamepokea kipigo cha goli 2-1 na wamerudi Dar es Salaam ikiwa ni usiku sana, usiku wa manane, na sura zao zikiwa haziko sawa kabisa, zinaonekana zimekunjamana, sura ambazo hazina furaha kabisa, ni sura ambazo zinaonekana zikiwa zina huzuni ya kutosha kabisa. Basi hao ni wanayanga na wanayanga wengi wameweza kuongea swala hilo la kutokuwa na furaha kutokana na mechi hii baada ya kuweza kupoteza mechi hii. Lakini sasa Geita Gold waibua mapya, wasema wanazihitaji pointi 3 kutoka kwa Yanga ambayo watacheza tarehe 7 ambayo itakuwa ni Jumamosi, watakuwa wanacheza wakipiga pamoja na Geita Gold. Na sura namba kama unavyoziona za wanayanga jinsi ambavyo walikuwa wanarejea usiku sana kuwakwepa watu ama waandishi wa habari, maswali mengi kuhoji hapa na pale, kwa warudi usiku sana kwa ajili ya kukwepa maswali na mambo mengine. Na pia basi kama Geita Gold vile wanasema kilichowakuta huko walikokwenda Mbeya basi ndo kinaenda kuwakuta Geita, maana wameweza kujipanga kabisa. Anasema tunazihitaji hizi alama 3, na tusiwe waongo kwa kweli, alama hizi 3 tunazihitaji kweli kweli kutoka kwa Yanga, kwamba wanahitaji wachukue alama 3 hizo kutoka kwa timu ya Yanga. Na wanasema kikosi chao wamekipanga kweli kweli, kama jinsi walivyozungumza wao pamoja na kocha wao kwamba wamejipanga, kikosi kipo vizuri, wana imani alama hizo 3 zinabakia pale. Yanga lazima ikae wakifika Geita, ndio jinsi ambavyo Geita Gold wao wanasema hivyo. Lakini mchezo wa mpira si maneno, basi dakika 90 ndio zitaamua siku ya tarehe 7 Jumamosi hii hii. Kwa hiyo tutacheki mtanange, na usisahau kusubscribe, ku like na kucomment habari mpya kila zinapotoka, bonyeza alama kengele.